Kikubwa zaidi leo tupo kwenye tukio la uzinduzi wa Swahili Flix, project mpya ambayo itakuja kama kukomboa tasnia ya filamu, na Riyama huko ni mbobezi sana kwenye masuala ya filamu. Kwa ufupi unaizungumziaje hii issue?
Mimi kwanza nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu wana nia nzuri na wamejali, wametuthamini, kwa sababu kiukweli kabisa tasnia tulipofikia, yani tuseme watu wa mjini wanasema kidesign kama tumekwama fulani hivi, lakini wamekuja na lengo zuri, wamekuja na nia nzuri ya kutaka kutukwamua. Nikisema kutukwamua, mi ni mkongwe na almost kama miaka 20 kwenye game, lakini nikipata fursa kama hii kwangu mimi naipokea kwa mikono miwili na naitazama kwa jicho la tatu na naitegea sikio hasa ili kusikiliza kwa makini. Na kwa yote yaliyozungumzwa, mimi kwangu nimeona ni yako sawa, na kikubwa tu kwetu sisi wasanii kuyapokea, kwa sababu jamii inasubiri na inataka kazi. Lakini je, tunafanya tunapeleka wapi? Hatuna soko. Kiukweli soko limeyumba, lakini hawa ndugu zetu wenzetu wamekuja kwa ajili ya kulirudisha soko na kuinua, yani kuinyanyua tena tasnia, kuipeleka kimataifa zaidi, kwa sababu leo hii kuna baadhi ya wasanii wengine ni wakubwa, lakini bado hawajapasua anga. Mimi nimejaliwa, nashukuru kufanya tangazo South Africa kubwa tu, na pia nimefanya series Kenya, Moyo ilikuwa naruka Citizen, lakini natamani pia kuona na wenzangu na wao pia wakipasua anga. Kwa hili naamini wengi tutafanikiwa, tulio wenyeji na walio wageni, kwa sababu tuna kina Riyama wengine huko nyuma wengi tu wanatamani kuingia kwenye tasnia na wanatuomba asubuhi na jioni, lakini tunawaza tunawasaidiaje? Hakuna biashara isiyokuwa na soko. Biashara ambayo haina soko kiukweli kabisa inakuwa ni mashaka, lakini kama biashara inakuwa ina soko, hata wenye uhitaji ni lazima utawashika mkono. Kwa kuwa tayari tuna soko zuri na kwa kuwa tayari tuna mtu ambaye anahitaji kutuinua. Wito wangu kwa Watanzania, wasanii wenzangu, jamii, na wote ambao tuko huko duniani kwenye social media, majumbani, tuhakikishe hili jambo tunaliunga mkono kwa pamoja. Nisipofanikiwa mimi, atafanikiwa mtoto wako, jirani yako, mjukuu wako. Yani kwa kifupi, hii ina lengo ya kutusaidia vijana, maana bado sijazeeka Riyama, Ndio kwanza nitafuta miaka 40, miaka 40 sio mzee bwana. Kwa hiyo bado kijana, tuipokee kwa vizuri, tusiwe na ile longolongo wala vimaneno maneno. Hii ndio huwa tunapoteza sana watu ambao huwa wanakuja kuwekeza kwetu. Wote tupokee kwa mikono miwili, tusapoti, tuonyeshe kabisa nia wanasema, kwa sababu mimi naamini kila jambo lolote mwanzo wake huanza kwa yani ile kwa pengine unaweza mtu akawa hana matumaini, mwisho anapata matumaini, mwisho anafanikiwa. Mimi nilipotoka ningekata tamaa, hapa nisingefika, lakini sikukata tamaa. Toka nilikuwa nacheza bure, nasikia fahari kuona nacheza na watu wanapenda kazi zangu. Mpaka leo Riyama, usanii umekuwa ni kazi yangu, imekuwa ni biashara yangu. Najivunia, lakini siri kubwa ni uvumilivu, ushirikiano. Nikisema ushirikiano, tusiangalie pesa, tuhakikishe hawa ndugu zetu tunawafikisha, yani tunawafikisha kabisa, yani katika ulimwengu huu wa kazi zetu. Tuwasapoti kwa kila watakapohitaji sapoti kutoka kwetu. Tushirikiane nao kwa hali na mali. Ninarudia, nilipotoka mpaka leo naitwa Mama Mateso. Huko nyuma sikuwahi kuangalia pesa na sikuwahi kukata tamaa. Kwa hiyo mpaka leo imenifikisha hapa, juhudi, nidhamu na kutokukata tamaa.
Upande wa Rio, wewe unapiga miguu yote bila shaka, kwa sababu nakufahamu hivyo kwenye mziki huku unakutua vizuri kabisa, na kwenye movie huko unafanya fanya, yani uko vizuri kabisa. Hii fursa unaizungumziaje kwako?
Mi nadhani ni fursa pia ya Watanzania na wasanii wa Bongo Movie kujitangaza zaidi pia kimataifa, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kijiji na Swahili Flix inathibitisha hilo, kwa sababu Haitakuwa tu kwenye mitandao, pia itakuwa mpaka kwenye TV za smart ambazo utakuwa unachagua kuangalia movie. Kwa hiyo itakuwa ni worldwide. Dunia nzima itafikiwa na tunachokifanya, na huwezi jua, inawezekana pia tukatengeneza mazingira mazuri kwa ambao wanakuja nyuma yetu kuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani hiki ni kitu kikubwa ambacho kinabidi kisapotiwe na inabidi tuoneshe nguvu na mwanga ili wengine waliokuwepo nyuma wajue jinsi gani ambavyo tunajitahidi kuokoa soko kutokana na kwamba liliyumba kidogo, lakini ni kawaida, lakini inabidi ukiyumba unaangalia ulikosea wapi, unasonga mbele, na hivi ndo tutakavyosonga.
Okay. By the way, tutoke kidogo kwenye hii issue. Tumeona pale mmefanya kitu fulani hivi. Yani hii chemistry kuna siku tutapata show ya pamoja ama mwendelezo ni nini? Kwa sababu tunaona mnaenda vizuri sasa.
Definitely. Pesa tu ikae vizuri kwenye meza. Au vipi?
Yeah. Kwa sababu mimi ni meneja wa Leo na Leo ni meneja wangu.
Yeah. Yeah, na vile vile mimi ni msanii wake na yeye ni msanii wangu. Kwa hiyo vitu viko vizuri.
Mlichokifanya pale ndani mnapata muda gani wa kuweza nyumbani mkiwa mnaimba ama inakuwaje yani?
Yani ukizungumzia hiyo muda gani tunapata, ni muda mwingi sana, sisi tuko kwa ajili ya kazi kuliko hata mambo mengine. Na tukiwa nyumbani pia tunakuwa na majukumu yetu ya nyumbani. Mimi ninapokuwa na kazi, kwa sababu mimi niko kwenye tamthilia ya Huba, mume wangu ndio script zangu anazipitia, akisha kuzipitia tunazifanyia mazoezi mimi na yeye, mpaka akihakikisha niko vizuri, ananiambia sasa, haya uko okay kuingia set, piga kazi mamangu. Kwa hiyo yani tunashirikiana sana na yeye kwenye mistari yake. Nikiona sehemu lines haziko sawa, namwambia baba ke hapa, hapa hebu toa hii weka hii ili tuweze kwenda sawa. Sisi ni marafiki.
Kikubwa ndio nilichokuwa nataka niseme.
Yeah.
Wajua, ukiacha uhusiano wetu ambao watu wanauona, sisi ni zaidi ya marafiki pia.
Yeah.
Kwa hiyo ukiacha kuwa kwenye ndoa pia ni marafiki. Kwa hiyo tunaelewana sana na muda mwingi kazi zetu zinaendana, kwa hiyo tunafaa pamoja. Kwa hiyo tunapata muda wa kila mmoja wetu kujua cha mwenzie zaidi. Ndio maana uliona kimetokea kama kilichotokea pale. Yeah.
Lakini by the way, maisha yenu yana inspire wengi sana kama mmelifuatilia hilo.
Yeah, ni kweli kwa sababu hatuigizi.
Yes.
Tuko yani tunaishi, hatuigizi. Tungeigiza naamini sasa hivi kila mmoja ingekuwa kama maji na mafuta.
Na watachoka. Inachosha kuigiza.
Vingekuwa tofauti. Hatuigizi, tuko natural. Kwa hiyo watuombee dua, kwa sababu si kwa utashi wetu, ni kwa ajili yake mwenyewe Mwenyezi Mungu alotukutanisha na mpaka leo tuko pamoja.
By the way, mmepambana na mengi, maneno yalikuwa mengi sana. Lakini mmeweza kuyanani. Mmewezaje?
Hayo maneno ndo tushamaliza kwenye Usiku Mwema. Ndio najimama, lakini sio mama yako. Unaumia na nini sasa? Na kama akiwa na mamako basi baba yako. Uongo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Haya.
Asante. Poa poa.